Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni redio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Jali afya yako, Mungu anakupenda. Ndivyo ambavyo ninakusalimu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR na wewe ambaye unatufuatilia kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha tena siku hii nyingine ambapo walinzi tunakutana hapa. Mimi mlinzi mkuu Nyamiti Kayura niko na walinzi wenzangu Kija Mpunzi, niko na Dr. Pasco. Tangu yatosha jangwani.
Naam, naam.
Tumetoka jangwani sasa tumekutana katika nchi iliyojaa asali na maziwa.
Yeah, yeah.
Lakini niko na Baita Chacha na yeye tuliachana wakati tukielekea jangwani na tumetoka jangwani.
Mm. Mm. Naam, naam.
Karibuni sana katika wasaa
Asante sana.
Asante, asante sana.
mzuri wa Mlinzi Ukutani.
Asante
Mimi
Asante sana.
sana.
najali afya yangu kwa sababu Mungu ananipenda. Sijui wewe.
Amina, amina.
Nami pia najali afya kwa sababu Mungu ananipenda pia. Naam.
Dokta.
Mimi siku zote, mpenzi naomba ufanikiwe kwenye mambo yote.
Mm.
Mafanikio ni afya. Huna afya njema, mchakato wa kufanikiwa unaanza kuingia dosari. Kwa hiyo kufanikiwa ni afya zetu. Mimi najali afya pia.
Wow.
Yeah.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji na wewe mlinzi, ninaamini ya kwamba unajali afya yako na kwa sababu Mungu anakupenda na utaendelea kufanya mwili wako kuwa hekalu takatifu. Tunapoanza basi, Baita, hebu tupatie ombi.
Asante. Mtakatifu Mungu wetu, Mungu wa upendo, Mungu wa rehema, asante kwa sababu umetukutanisha hapa tena. Saa hii tunataka tuzungumze kuhusiana na habari za kupeana taarifa kuhusiana na majanga ya kimaisha ambayo yanatukabili. Hivyo tunakusihi uwe pamoja nasi na kile tutakachokizungumza kiwe na mguso kwa wote watakaokisikia. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Sing the wondrous love of Jesus, sing his mercies and his grace. In the marshes bright and breasting, he prepared for us a place. When we all get to heaven, what a day, what a day, what rejoicing that will be. When we all see Jesus, we sing and shout a victory, a victory. When we all get to heaven, what a day, what a day, what rejoicing that will be. When we all see Jesus, we sing and shout a victory, a victory.
While we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when traveling days are over, not a shadow, not a sight.
When we all get to heaven, what a day, what a day, what rejoicing that will be. When we all see Jesus, we sing and shout a victory, a victory. When we all get to heaven, what a day, what a day, what rejoicing that will be. When we all see Jesus, we sing and shout a victory, a victory.
Soon His beauty will behold. Soon the pearly gates will open. We shall tread the streets of gold, of gold. When we all get to heaven, what a day, what a day, what rejoicing that will be. When we all see Jesus, we sing and shout a victory, a victory. When we all get to heaven, what a day, what a day, what rejoicing that will be. When we all see Jesus, we sing and shout a victory, a victory. When we all see Jesus, we sing and shout a victory, a victory.
Amen.
Amen.
Baita, kipindi kilichopita tulikuwa na wewe hapa.
Naam. Mm.
Ninaamini ni watu wengi ambao wamekuwa wakikupatia mrejesho.
Mm.
Halikadhalika sisi pia tulipata mrejesho.
Mm.
Na tukasema na tuliahidi kwamba tutarejea hapa. Sasa leo mlinzi, kwa siku hii ya leo, tukiwa tunajiandaa kuelekea katika nyumba za ibada, tumeona ni vyema kukumbushana pia kuhusiana na kujali afya zetu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia wakati tukijali afya zetu pia dokta, tunatakiwa tuwekeze
Ya, lazima tuwekeze.
katika tiba.
Lazima tuwekeze katika kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Yeah.
Maana bila hivyo tutateketeza taifa kabisa.
Mambo yatakuwa magumu sana. Yeah, mambo yatakuwa magumu.
Aha, tunaelekea pia katika maadhimisho ya siku ya kupinga vita dhidi ya dawa za kulevya kwa kanda yetu ya kaskazini.
Mm. Mm. Yeah. Yeah, ni kweli.
Nasi kama kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia idara ya vijana tumeona ni vyema kwa sababu taifa kubwa linaloangamia ni vijana. Wanaoingia sana huku kwenye dawa za kulevya ni vijana kutokana na changamoto kadha wa kadha kama ambavyo
Mm.
Mm.
wakati uliopita Baita alitupitisha. Lakini kabla hatujaingia huko zaidi,
Mm.
Mm.
labda tupate mwendelezo wa kile ambacho tulikuwa tukikizungumza wakati uliopita. Kuna mambo mengi ambayo ulikuwa umeainisha ikiwemo kwamba ufunguzi wa kituo kwa ajili ya kusaidia waraibu wa dawa za kulevya pengine au ulifanikiwa na tayari kuna watu ambao unawahudumia pale na hali ikoje?
Mm. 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 Mm.
Na je, pengine kupitia kipindi cha Mlinzi kilichopita mpaka hivi sasa ambapo tunakutana tena hii leo katika Mlinzi, unaweza ukawa na shuhuda kadha wa kadha kupitia kipindi hiki?
Mm. Mm. Naam, naam. Ni kweli kabisa tangu tulipoachana tulizungumza mengi, lakini kama ulivyosema kasa tulizungumza tatizo langu jinsi lilivyokuwa au tatizo letu wote kama jamii na chanzo tukaangalia na tukafika mahali nikawa vipi nilitoka huko, lakini tukafika mahali pia tukaangalia sasa, wazungu wanasema way forward, baada ya kuwa umetoka huko nini kinafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema kwamba kwa sababu na mimi nimetoka huko, basi nikaguswa na mimi kusaidia watu wengine. Kwa hiyo tulishaanzisha hii huduma inaitwa Addiction Ministry, ni huduma kwa ajili ya waraibu. Na kama tulivyoachana unajua Mungu, ya Mungu ni mengi. Mungu alituwezesha kweli, tumefungua nyumba tunayo, na nyumba hiyo tayari tuna clients wachache ambao tumeanza nao.
Ndio.
Na asante, asante.
Ndondondo si chururu.
Kwa hiyo hao wanasema ni malimbuko, hao ndio wale wa kwanza wa kwanza wale. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana Mungu.
Amina.
Kwa hiyo hapo kuna tiba. Pasco nasikia aliongea kuhusu tiba na kinga pia.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kauli mbiu ya mwaka huu ya kitaifa na itaakisi pia kauli mbiu yetu. Kwa hiyo tutaongelea sana kwenye tiba, pengine tukaliongelea kwa undani swala la tiba inakuwaje, tukijumuisha na vituo hivi vya kusaidia waraibu.
Ndio.
Na pia Pasco ataongea vingine mengi kuhusu tiba. Lakini mimi namshukuru Mungu, here we are, saizi tayari tunasaidia watu wengine ili watu warudi wakae, wajali afya zao kwa sababu Mungu anawapenda.
Asante Nyabiti.
Wakati tunahitimisha kipindi kile, nakumbuka Devi alikuuliza swali la kichokozi.
Naam, naam.
Umeacha au ndo kama zile stori zilizokuwa unatuambia kwamba unaacha alafu baadaye tena unarudi.
Unarudi.
Sasa pengine sasa umepata hawa watu ambao unawasaidia, na moja ya tiba ni kwamba anapoingia ndani anakuja na vitu vyake.
Asante.
Haupati ushawishi, lakini pia ukakumbuka kule ulikotoka, ukasema sasa wakati namsaidia huyu nimsaidie kwa vitendo, bwana tunaacha kwa staili hii kidogo kidogo.
Kwa hivi taratibu taratibu. Na kweli mimi namshukuru sana. Siku ile nilimjibu nikamwambia neema ya Mungu yatosha.
Imetosha.
Ose Bwana, na kwa kweli unajua huwa tunawasaidia hasa wale wa heroin, tunasema wanakuja, lakini tunasema anauaga, yani maana yake anakiaga kile kitu. Huwa haji kwenye nyumba ndani anatumia ndani, lakini kabla hajaja basi anasema mimi haya maisha kama anatumia ni ya mwisho alikuwa nayo anamaliza. Lakini hawa niliowapata ambao wateja wetu wapya au wagonjwa wapya au wanachama wapya, wengi si watu wa heroin, ni watu wa pombe na addiction zingine. Unajua addiction ni kubwa sana doctor, kuna watu wa addiction ya ngono, kuna watu wa addiction tofauti tofauti za
Sana.
Ndio.
kamari. Kwa hiyo kwa kweli hawa ni waraibu ambao hawana shida kama ile ambayo nilikuwa nayo mimi ya heroin na cocaine.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, na unajua dokta pengine ataliongelea, unajua wanasema ni brain relapsing disease, ni ugonjwa unaojirudia rudia.
Ndio.
Lakini kuna namna ambayo tutaongea baadaye unaweza ukafanya ili usijirudie, kwa kuwa mwangalifu na kuangalia vipi naishi na ili tatizo pasipo kurudia. Kwa hiyo na moja hapo ni hiyo kusaidia watu. Unajua ukiwa unafua nguo mikono ndio inatakata.
Ndio.
Kwa hiyo napoendelea kusaidia watu na mimi nazidi kuwa thabiti pia, kwa sababu nakuwa ni mfano nimesimama. Sasa huwezi kuwasaidia watu wakati wewe mwenyewe pia hauko stable. Kwa hiyo na mimi namshukuru sana Mungu kwa huduma hii tunayoifanya.
Hayo ni yatokanayo kwa kile kipindi tulichofanya awamu ya kwanza. Tuende tupate mapumziko kidogo, tuvute pumzi alafu turejee. Mlinzi Ukutani ndio kipindi ambacho kiko hewani.
Hii ni jamii ambayo muonekano wa watu kwa nje umepewa kipaumbele, huku uhalisia wa maisha ukibaki sirini. Mitandao ya kijamii huonesha upande mmoja tu wa umaridadi wa watu. Nyuma ya pazia, nyuma ya sura zao, nyuma ya tabasamu zao ni watu waliovunjika. Kutoka katika familia ya washikadini, kuwa na elimu ya juu hakukunipa kinga dhidi ya janga la dawa za kulevya.
Wazazi na walezi katika nyakati zote wamekuwa na bidii nyingi za aina mbalimbali kutambulisha maisha kwa namna zake. Furaha maisha imekuwa ndio hitaji la kila mtu katika kila familia na hata maisha ya kijamii. Maisha yamekuwa na mambo mengi kutosha kutuweka katika jangwa. Jangwa hili la maisha hutukosesha utulivu wa akili. Afya ya akili huingia dosari. Upweke, kukosa tumaini na wasiwasi amekuwa ni ngamia mwenye kiu tunayemtegemea kutuvusha. Yatosha jangwani.
Tumezivuta pumzi. Dr. Pasco, ulitupitisha vizuri sana katika afya ya akili wakati tuko jangwani.
Naam. Naam.
Na leo tena tumekutana. Nakumbuka Baita alisema ulikuwa ni moja kati ya watu uliomhudumia. Na wewe ni daktari ambaye unakutana na makundi na watu wa aina mbalimbali, wa kariba mbalimbali, wenye changamoto mbalimbali ambazo zimewapelekea kuingia katika magonjwa ya afya ya akili.
Naam.
Pengine tatizo kwa ukubwa, hasa tujikite katika kanda hii ya kaskazini, unaitazamaje?
Ya, naweza nisiwe na takwimu rasmi za kwamba za ukubwa wa tatizo, lakini nataka niamini na hata watu wengine wanaoishi maeneo ya kanda yetu ya kaskazini watashuhudia hili na kukubaliana na mimi kwamba ukubwa wa tatizo upo pale pale, kwamba ni mkubwa sana, na huku Arusha mpaka kuna jina wanaita cha Arusha. Yaani yoyote inatupa tu kwamba ukubwa wa tatizo huku sio wa kawaida, ni mkubwa mpaka kuna cha Arusha.
Ndiyo.
Kwa hiyo hali ya mambo huku ni tete, na hata mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kuwekwa hapa mkoa wa Arusha kuwa ndo kama kitovu cha kanda ya kaskazini inazidi kutupa jina na maana halisi ya ukubwa wa tatizo. Kwa hivyo tu ni kwa kuongea tu machache ni kwa kiasi gani ukubwa wa tatizo upo, na wanajamii pia na sisi tunajitahidi kuwapa taarifa wajue Na hizi habari wakizijua zitasaidia. Na kimsingi hii inaendana sana na kauli mbiu ya mwaka huu ya kwenda kupambana, ya kuadhimisha siku ya kupambana na kupunguza changamoto hii katika jamii yetu, kwamba wekeza katika kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa sasa tukizungumzia dhana ya kuwekeza, kuwekeza ni mchakato ambao utaanza kwa yule ambaye anaonekana ana shida mpaka yule asiyekuwa na shida, yaani wote inawahusu.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa wale wenzangu na mimi wanaonitazama wenye kusema kwamba haya mambo ni ya watoto wa fulani, inabidi tutoke huko, kwa sababu huyo mwanao shuleni anawapenda sana watoto wa fulani, ndo
Mm.
Ndo wakali wake.
washikaji zake wakali wake wa mambo mjini, umeona?
Eh, wana.
Alafu akifika pale kwako nyumbani ndo amekaa naye kimya, ile twende kwa Yesu mimi nawe, afu ukiondoka watu wanaendelea na taratibu zao.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tukizungumzia kuwekeza katika kinga ni kuwekeza kujiandaa, kupeana taarifa, kujua ukubwa wa tatizo, kujua inafanyika kitu gani, kitu gani kinatokea mpaka mtu anaingia katika uraibu, watu wanaanzaje utumiaji wa hivi vitu na wanafananaje basi.
Mm.
Kwa sababu usikute mtu ashaanza kutumia siku nyingi, unakuja kugundua siku nyingi baadaye sana kwamba ameshaingia kwenye changamoto.
Mm.
Kwa hiyo natia shime wanajamii ambao wanatusikiliza, tuwekeze katika kinga. Kuwekeza katika kinga ni kufahamu ukubwa wa tatizo, kufahamu hii changamoto inaanzaje na inafananaje, ili tuweze kubaini mapema ndugu zetu wanaozipitia hizi changamoto, ili mapema tuwapeleke kwenye tiba na wakapate kusaidiwa, na tuwe na subira hali ya juu wakati wanapewa matibabu.
Mm. Mm. Mhm.
Usiende kusema mbona inachukua muda mrefu hela zangu zinaisha.
Mhm.
Hizo hela ndo zimekuja kwa ajili ya kazi hii.
Mm.
Kwa hiyo tulia, mambo yaende. Hoja kubwa, tuwekeze katika nini? Kinga. Tufahamu hili jambo na watu wote inatuhusu hili jambo. Hili jambo sio la mtu mmoja, sio la serikali, sio la mheshimiwa mkuu wa mkoa, sio la Baita kwa sababu amesema mimi nilipitia hii changamoto, wala sio la Hope Channel.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hili ni jambo la kitaifa, na ndio maana tunalizungumza kwa ujasiri sana, tukitamani watu wawekeze katika kinga, watu wawekeze kufahamu, wafahamu haya mambo, ili wote tuweze kubaini na kusaidiana katika mchakato ambao ni tatizo letu wote wanajamii.
Mm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Tarehe 23 ya mwezi wa 6 2024, siku ya kupambana na matumizi dhidi ya dawa za kulevya. Nasi kanisa la Adventista wa Sabato hatuko nyuma katika kushirikiana na jamii na serikali kuhakikisha ya kwamba tunapambana ama tunasimama kidete kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii iliyo salama, tunakuwa na jamii ambayo ina afya njema na tunahakikisha ya kwamba miili yetu inakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hivyo tunataka kuangalia kwamba afya zetu kwanza, na kwa sababu Mungu anatupenda na kutujali, lazima tuwe na afya ambazo ni imara, afya ambazo haziteteleki. Na kundi kubwa la vijana limetajwa kuwa ndilo linaloathirika sana na matumizi ya dawa za kulevya. Baita, kanisa limeingia katika kuhakikisha kwamba linatoa elimu kwa vijana, linatoa msisitizo kwa vijana na linakuwa mbele katika kuhakikisha kwamba linasaidiana na jamii.
Amna. Mm. Mm. Mm.
Unajua tuwezi tukajitenga kwamba sisi ni kanisa, sisi tuko pembeni.
Mm. Tuko pembeni.
Hapana.
Mm.
Jamii ni sisi pia, kanisa ni sisi, serikali ni sisi. Wazo hili la kusema ya kwamba tuungane na jamii katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, lakini tunasisitiza kujali afya zetu ili tuepukane sasa na changamoto hii ya matumizi ya dawa za kulevya ambayo inaleta urahibu na changamoto kadha wa kadha.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku tunakuwa wateja wa Dr.
Mm.
Pasco.
Mm. Asante. Unajua duniani kule kuna dawa za aina mbili.
Mm.
Kuna dawa ambazo wanasema ni halali na haramu.
Mm-hmm. Ndio.
Yaani ziko ambazo ni halali kisheria na ziko ambazo ni haramu kisheria.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Lakini pia dawa zina makundi yake, pengine Pasco baadaye ataelezea. Lakini hizi halali na haramu, ukija hizi halali utakuta sigara ni halali, sheria inaruhusu.
Mm. Mm-hmm.
Utakuta pombe ni halali, sheria inaruhusu.
Mm. Mm.
Ugoro ni halali kijamii, watu wanatumia.
Mm.
Lakini sasa hizi dawa ambazo ni halali ndo zimekuwa kama mlango wa kuwaingiza vijana kwenye dawa haramu.
Mm.
Sijui tumeelewana.
Mm.
Sasa serikali tumeona, sisi kama kanisa tumeona serikali muda mwingi inatumia kuongelea kuhusu dawa haramu.
Njia.
Mm. Mm-hmm.
Na sisi kanisa mbona katika misingi yetu na katika Kanuni zetu, viapo vyetu vya ubatizo, mbona hizi dawa ambazo wao wanasema ni halali kwetu pia si halali?
Mm.
Kwa sababu ya ulivyosema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo tulipoingia katika hizi huduma tukaja kugundua wenzetu wa duniani wanavyofanya hizo dawa kwao si haramu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukasema kwa nini sisi tusiende zaidi tukaiambia jamii kwamba hii dawa hizi mnazosema ni halali si halali, kwa sababu pengine tuna watu wengi wanatumia dawa ambazo ni haramu, pengine bangi, kokaini na zingine, na kwa sababu tu walianza na sigara, pengine alianza na tumbaku pengine, na pengine kwa sababu anakunywa pombe, pengine kuna wakati ule ubongo unatengeneza usugu.
Ndiyo. Mm. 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 Mhm.
Na wanapotengeneza usugu, wazungu wanasema craving, au sio bwana, anakuwa na hamu ya kutaka kutumia kitu kikubwa zaidi ya kile, something strong, unajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi kama kanisa tulivyoona hilo, na mkurugenzi wetu wa idara ya vijana Pastor Manema na mkurugenzi wa idara ya afya wa Pastor Kabele, na tulivyokaa tukaona mbona hili swala kama serikali haijaliweka vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukafikiri na sisi tuingie, kwa sababu tukiingia ni ujumbe tunapeleka.
Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana tutasaidia, unajua tumesema tunawekeza. Kwa hiyo ina maana
Mm.
Nawekeza.
tunapowekeza kwenye kinga tunawazuia vijana wasiingie huko.
Ni kinga.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tukianza na hizi dawa ambazo wao wanaona ni halali, lakini sisi tukazuia vijana wasitumie na kuwapa taarifa, pengine itakuwa ni jambo jema zaidi.
Mm.
Kwa hicho ndicho kilikuwa motive, ndio msukumo ambao ulituingiza sisi tuweze kushirikiana na serikali.
Mhm.
Lakini kitu kingine pia ambacho hukukisema, lakini nikiseme, kwa sisi kanda ya kaskazini ndio tunafanya tarehe 23.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kitaifa watafanya Mwanza kule wao tarehe 27.
Mm. Mm.
Lakini unakikumbuka pia mwezi wa 5 ilikuwa ni mwezi wa kupinga au kuzuia kupinga dawa za kulevya katika kanisa letu ulimwenguni kote.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ya ratiba, mambo yalikuwa mengi, watu walikuwa Kahama na nini, tukasema hebu ngoja kwanza hizi ratiba zipite, alafu sasa tutafanya.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tulivyoenda kusema bwana tunafanya, serikali na hao watu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya wakasema kwa nini tusifanye pamoja?
Mm.
Kwa hiyo tukaja na ujumbe wetu na wao wakaona ni mzuri na tukashirikiana ili kuweza kulifanya.
Mhm.
Kwa hiyo Jumapili kesho kutwa, kesho na kesho.
Mm. Mm.
Kesho.
Kwa hiyo kesho itakuwa ni kivumbi katika viwanja vya Gymkhana Uzunguni pale.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nafikiri kwa kifupi hicho ndicho kimetufanya tushirikiane na serikali.
Mhm.
Naam.
Tutarejea hapo. Dr. Pasco, athari ya watumiaji wa dawa za kulevya inaathiri vipi afya zetu lakini na jamii kwa ujumla?
Yeah. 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 Athari ni kubwa sana.
Mm.
Nitatoa maana kidogo alafu mtu mmoja mmoja anaweza akaanza kupata sasa mwanga nataka nizungumze nini.
Mm. Mm.
Hizi dawa tunasema ni aina za dawa, yani dawa za kulevya ni aina za dawa zinazoathiri mfumo wa fahamu na akili.
Mm. Mm. Mm.
Mfumo wa fahamu unahusisha utambuzi wa binadamu, kutambua kinachoendelea katika jamii ili uwe sehemu ya wanajamii wengine ambao wametambua hicho kitu kama wewe ulivyotambua, na wote tunakuwa wanajamii, tunafanya mambo ambayo yanahitajika kuweza kufanya kwenye jamii.
Ndiyo. Mm. Mm.
Na mambo ambayo yanahitajika kufanyika kwenye jamii ni mambo ya maendeleo.
Mhm.
Sasa kama ni dawa zinazoathiri mfumo wa fahamu na akili, ina maana basi hatutatambua kinachoendelea katika jamii.
Mm.
Hatutatambua natakiwa nafasi yangu iwe nani kwenye jamii. Ina maana maendeleo hayatakuwepo.
Mm.
Mpaka hapo unaanza kuona kitu. Lakini tumesema pia ni dawa zinazoathiri mfumo wa fahamu na akili.
Mhm. Mhm.
Akili.
Mm.
Akili mimi ndo naizungumza siku zote.
Mhm.
Na nishawaambia watu ukiniona mimi ni afya ya akili, usinihusishe kwenye afya zingine.
Mm. Mhm.
Mimi ni afya ya akili tu mimi Pasco.
Mhm.
Sasa afya ya akili hii inayoathirika kutokana na utumiaji huu utakufanya wewe ushindwe kuelewa kinachoendelea kwenye maisha.
Mm.
Kwa sababu kuna zingine zitapumbaza akili yako.
Mm.
Kuna zingine zitakufanya kuwa mchangamfu sana kuliko kawaida, kwa sababu tunaita ni vichangamsho.
Mm.
Kuna nyingine zitakufanya uweze, Kiswahili chake sijui nasemaje, hii hata jangwani kule nilipata tabu kahama, lakini tunasema ni hallucinogens, yani zinaleta kuhallucinate.
Mawenge.
Yani unaona vitu njozi zile, unaona mtu lakini sisi hatumuoni, ila wewe unamuona na unamjibu
Manjozi njozi.
Unapiga naye story.
na unapiga naye story huyo mtu.
Ehe.
Sasa huyo mtu anayetumia hizi dawa zikamletea hizo athari, Mpaka hapo unaweza ukaja kugundua huyu sio mwenzetu tena.
Mm. Mhm.
Sasa sangapi atakuwa baba bora kwenye familia? Sangapi atakuwa mama bora kwenye familia? Sangapi atakuwa kijana bora kwenye familia?
Mm.
Atasikiliza maagizo hata ya darasani. Huyu atasikiliza maagizo hata ya baba yake.
Mm.
Na mwishoni, kama ulivyokuwa unasema, miili yetu sisi ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sasa katika mazingira ya mchafuko kama huo, huyo roho anafanya nini hapa?
Mm. Hawezi kaa.
Hawezi kukaa. Yaani ni hesabu ya kawaida tu. Huku watu wa Masai wanatumia loshoro tu, unaelewa kinachoendelea. Yaani haihitajiki, yaani uwe na akili fulani unielewe nazungumza nini.
Mhm.
Ni kama tu kula loshoro unaelewa tu kwamba sasa kama wewe unatumia hivi vitu, akili inavurugika.
Mm.
Roho yule anakaa saa ngapi mjadili mambo ya msingi ya maisha.
Mhm.
Utulivu unakosekana.
Mhm.
Utulivu wa akili unaingia dosari, umaridadi wa mtu unaingia dosari, na mwisho hata kwa mtu mwenye tija athari zinakuwa nyingi sana.
Mhm. Ndiyo.
Sasa aliongea kitu fulani kwamba kinaleta mambo ya hiyo craving na ni kwa sababu kwamba huyo mtu anapokuwa akitumia kwamba receptor kwenye ubongo ilishazoea kipimo mpaka hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimetumia imefika hapa, ule ubongo unaambia bwana ile kitu tunataka tena.
Mm. Mhm.
Itabidi uongeze dozi kama ya juzi.
Mm.
Lakini ukiongeza dozi kama ya juzi, ubongo ushazoea.
Mm.
Kwa hiyo itabidi uongeze dozi zaidi.
Mhm.
Usikii raha tena eh.
Uongeze tena zaidi ili uachieve effect uliyopata siku ya kwanza unatumia.
Mhm.
Kwa hiyo utajikuta baada ya muda wa utumiaji, wewe unajikuta unaongeza tu dozi. Mwisho sasa maisha hayaendi mpaka uguse hiyo kitu. Wewe tayari ushapata uraibu, ushakuwa mgonjwa wa ubongo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe unahitaji tukusaidie. Sasa ndo hapo maisha yanakuwa magumu na yanaharibika. Sasa athari ni nyingi. Sasa kama mtu ili aishi lazima atumie, na unatumiaje pasipo hela, huyo mtu anaweza akawa mwizi, anaweza akawa jambazi.
Mm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Tunaweza watu wengine wakatakatisha pesa kwa sababu anapata pesa kutokana na kuuza hivi vitu.
Mm.
Yaani au mwingine mfumuko wa bei usio rasmi ule, kwa sababu anajua hichi kitu mimi naweza nikakimiliki. Yaani hiyo nguo ya shilingi 20,000 anaweza akasema hii nguo mimi nitainunua kwa shilingi 50,000 au 500,000.
Mm. Mm.
Wale wengine ambao wana hizo hela za chini wataenda wapi? Maisha yatakuwa magumu. Lakini inaleta changamoto pia katika afya ya mwili. Watu wanapata saratani ya mapafu, watu wanapata saratani za aina mbalimbali.
Mm. Mm.
Lakini pia utumiaji huu wakati mwingine unaleta athari za kuzidi kupelekea mtu kupata maambukizi. Inawezekana ni maambukizi kwa sababu wakati mwingine crave imembana mtu, inabidi atumie bomba.
Mm.
Bomba imekosekana, bomba aliyotumia huyu inabidi na mimi nitumie hivyo hivyo ili arosto inayonisumbua nikae sawa sawa.
Mhm.
Kwa hiyo tutajidunga dunga wote, inazidi kuongeza mzunguko wa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, kupata maambukizi ya homa ya ini.
Mm.
Kwa hiyo mambo ni mengi sana, na nyinyi mnajua na watu wote wananitazama wanaelewa.
Mm.
Hii athari inawasumbua sana watoto wetu vijana.
Mm. Mm.
Sasa tusipoweka mkazo wa kusema kwamba uwekeze, ndio maana mimi naongea kuwekeza, lazima unielewe nazungumza nini.
Mm. Mhm.
Wekeza, kuwekeza, pata taarifa sahizi tunazokuambia.
Mm.
Watoto wako watazame vizuri, ndugu zako waangalie vizuri, kwa sababu mwishoni hii kitu inawahusu.
Mhm.
Mwishoni hela zote ulizotumia kwa ajili ya vitu fulani havipo. Atafika miaka 30, miaka 40, hana umaana wowote kwenye jamii.
Mm.
Tunamweka sehemu gani?
Hivi dokta, kwa mfano ikitokea pengine wewe ni daktari, unaweza ukamtizama mtu ukagundua kwamba huyu tayari ameshaanza kuwa ni mmoja wa urahibu wa kitu fulani, au mpaka kuwe na ishara fulani?
Kwa haraka haraka, kwa haraka haraka unaweza usijue, umesema kikawaida unaweza usijue.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa sisi kuongeongea hizi habari ni tunachochea ufahamu na umakini wa kukaa kijanja.
Mm. Mhm. Ili ujue.
Sema huyu.
Mbona anasinzia sinzia?
Ila watumiaji anaelewa.
Mm. Mm.
Watumiaji wana akili nyingi sana kuliko watu wote ambao hamtumii.
Mm.
Yaani nyinyi ambao hamtumii hamna akili kama watu. Na ndo wako hivyo. Ni wadadisi sana afu ni watu smart.
Ehe.
Wanapiga vitu vyao. Sisi kwenye medical tunasema wanafanya clear and surgical operation. Yaani hautapata infection hata kudhuru, lakini tukio lake atalipiga kiaminifu.
Mhm.
Afu atatulia pale, atakuja kusoma neno la Mungu na mtaongolewa, mtabatizwa, lakini yule jamaa akapiga tukio.
Mhm.
Huwezi kujua. Sasa tukisema wekeza, narudi tena kukazia hii hoja, tulia, tueleweshane vizuri ili uishi kijanja, ulee kijanja hapa mjini.
Ehe. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Usilete mambo ya kijijini kwenu. Hapa mjini mambo ni mengi, watoto watakupiga matukio haya afu usielewe.
Mm. Mm. Na usijue. Ehe.
Kwa hiyo ukae uelewe kwamba hawa unawaona wanakuitikia kila kitu, kuna mambo yao nyuma.
Mhm.
Kwa hapa inahitaji unyenyekevu hali ya juu, utamwomba Mungu na uwe mnyenyekevu.
Mm. Mm.
Ile habari ya ubabe wa si ndo babako nishakwambia hayo mambo, si tunasemaga huwa hayasaidiagi vitu.
Mm. Mhm.
Tulia, mueleweshane, msikilizane. Naye ana mahitaji yake huyo mwanao.
Mhm.
Usikute unavyominyaminya umpi room ya kumsikiliza, anasema huyu mzee huyu dingi mnoko sana.
Mm. Ngoja nikajitafutie.
Sasa haiwezekani na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa mambo ni mengi katika huu muktadha tukianza kujadili.
Mhm. Mhm.
Sioni haya kuhubiri Injili, ni uwezo wa Mungu uokoao. Zamani tulikuwa wa dhambi, sababu ya maasi yetu. Zamani tulikuwa wa dhambi, sababu ya maasi yetu. Habari njema, Mungu ni pendo, kamtuma mwana pekee aliyetuletea wokovu, katuweka huru utumwani mwa dhambi. Nasi tunatangaza habari njema kwamba Yesu yupo aokoa walio kifungoni mwa dhambi, waje kwa Yesu wawekwe huru. Walio kifungoni mwa dhambi, waje kwa Yesu wawekwe huru. Ondoka uangaze, peleka habari, Yesu aokoa. Ni agizo la Yesu, enendeni kote muokoe watu. Ipo nguvu ya ukombozi katika Injili ya Yesu. Habari njema ya ufalme ihubiriwe kote kote. Injili ni uwezo wa Mungu Baba kumuokoa mdhambi. Wahubiri ni watu habari njema, watubu na wabatizwe. Injili ni uwezo wa Mungu Baba kumuokoa mdhambi. Wahubiri ni watu habari njema, watubu na wabatizwe. Ondoka uangaze, peleka habari, Yesu aokoa. Ni agizo la Yesu, enendeni kote muokoe watu. Ipo nguvu ya ukombozi katika Injili ya Yesu. Habari njema ya ufalme ihubiriwe kote kote. Injili ni uwezo wa Mungu Baba kumuokoa mdhambi. Wahubiri ni watu habari njema, watubu na wabatizwe. Injili ni uwezo wa Mungu Baba kumuokoa mdhambi. Wahubiri ni watu habari njema, watubu na wabatizwe. Ina nguvu Injili ya Bwana Mungu, wengi wamebadilishwa maishani, wadhambi walioshindikana, Injili imewaokoa. Wadhambi walioshindikana, Injili imewaokoa. Nguvu ya dhambi inatoweka, mdhambi anawekwa huru. Yesu anatawala maisha ya kale hupita, maisha huwa mapya. Injili ni uwezo wa Mungu unaoshinda nguvu za dhambi. Injili ni uwezo wa Mungu unaoshinda nguvu za dhambi. Ondoka uangaze, peleka habari, Yesu aokoa. Ni agizo la Yesu, enendeni kote muokoe watu.
Mkombozi katika Injili ya Yesu, habari njema ya ufalme ihubiriwe kote kote. Injili ni uwezo wa Mungu Baba kumuokoa mdhambi. Wahubiri ni watu habari njema, watubu na wabatizwe. Injili ni uwezo wa Mungu Baba kumuokoa mdhambi. Wahubiri ni watu habari njema, watubu na wabatizwe.
Tupo na walinzi hapa, niko na Dr. Pasco, niko na Baita, niko na Kija Mpunzi. Tunaangalia namna gani tutakupatia ndondoo ambazo zitakusaidia kuweza kuondokana na uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kwa kanda ya kaskazini tunayo maadhimisho ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya, na tunazo kauli mbiu zetu. Kanisa la Adventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kaskazini limeungana na serikali kupitia mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya kanda ya kaskazini kuandaa kongamano ambalo litahusisha jamii na kutoa elimu juu ya athari na kuacha kabisa kutumia dawa hizi za kulevya. Sisi kama kanisa tuna kauli mbiu yetu inasema, jali afya yako, Mungu anakupenda. Dr. Pasco, tuna kauli mbiu pia ya mamlaka ambayo inasema tuwekeze katika tiba.
Ya tuwekeze katika kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo mimi nikaa na kazi ya kuwekeza kwenye kinga. Kinga ni bora kuliko tiba.
Tiba.
Kwa hiyo kinga tunawekeza vipi kwenye kinga? Nimeongea toka mwanzo hapa, natia mkazo sana. Ila ikishindikana hakuna shida, sisi hatuna vinyongo. Tutamtibu kwa sababu tuna vituo mbalimbali vya serikali vinaitwa Mati Clinic, Methadone hizo assisted clinics ziko nyingi sana.
Ndio.
Hapa Arusha Mount Meru ipo, ukienda Mwanza kule ambapo maadhimisho yatafanyika ipo, Dar es Salaam ipo, vipo sehemu mbalimbali, huduma utapata. Lakini pia tuna kliniki mbalimbali za afya ya akili katika hospitali za serikali na za binafsi pia wanafanya. Na kuna makundi tofauti, mfano kama pale Seliani wanakutana Alcoholic Anonymous, wanakaa wanaongea, watu ambao walishapitia hii changamoto wote wanakutana kutiana moyo, wapite salama, wasirudi kule, kwa sababu wameongea kitu hapa, hii kitu ina tabia ya kurelapse, inajirudia.
Ili wasirejee kule.
Sasa tuna maintain vipi ile pesa ambayo tumeifika? Unakutana na wenzako tunajadili. Kama tunavyojadili lesoni. Yaani asiyejadili lesoni, asiyekuja kanisani ata relapse, atarudi kule nyuma, atakuwa backslider. Si ndio tunasema hivyo? Kwa hiyo unapokuja kanisani unapojadili lesoni na wenzako unatia, yani pale ndio inakusaidia ku maintain ile pace ya ukiroho. Sasa ukipitia hii changamoto lazima uende kukutana kwenye makundi wenzako mjadili ya mambo. Hiyo NA Anonymous hizo tunakaa narcotics, tunakaa tunazungumza, tunatiana shime.
Narcotic Anonymous.
Ugumu unalopitia mwenzako mimi nilifanya hivi kaa hivi, mimi kafanya hivi na kaa hivi. Kwa hiyo huu mchakato ule wa kanisa kujadili lesoni na kutiana moyo hadi huku sisi tunautumia kwa sababu ndio unatutia nguvu na matumaini ya kuzidi kusonga mbele tunakoenda huko ambapo yeah.
Swala la kizushi, dokta. Niliwahi kusikia, lakini pia na miongoni mwa watu fulani pia waliwahi kuuliza madaktari ambao wanahudumia wagonjwa wa afya ya akili. Kija vipi?
Kawaida ya walinzi kufukua.
Je, uzoefu walishawahi kupitia au huwa wanaonja ili wanapowahudumia wale wagonjwa na waraibu waweze kuwaelezea kile ambacho na wao wamepitia, ama waweze kuelezana lugha ambazo zinaelewana? Lakini pia watu wengine wakaenda mbali zaidi. Dr. Pasco tukimwangalia hajapita kweli kule.
Yeah. Basi mimi ngoja nikujibu kitu kizuri na wengine ambao mna hilo swali ni wajibu.
Ndio.
Si kweli, hiyo ni mitazamo ya watu kwamba watu wanaofanya hizi wanaotibu na wanaugua.
Ndio.
Si kweli, kwani daktari wa kina mama naye anakuwa mama, daktari wa watoto naye anakuwa mtoto, anacheza gololi kama watoto.
Wapo na wanaume.
Hiyo ni mitazamo, lakini mpaka kufikia kufanya kitu, kwanza hicho kitu lazima ukipende.
Ndio.
Kama unakipenda, na maana katika fikra zako, katika mambo yako, huenda ni kitu ambacho Yaani unajisikia vizuri ukijihusisha nacho. Yaani kama mimi najisikia vizuri nikijihusisha na mambo ya afya ya akili, sio uraibu.
Mm.
Yaani Chacha anaelewa haya mambo kwa sababu vitu tumefanya naye siku nyingi.
Mm. Mm.
Lakini tukija kwenye hoja ya msingi, mimi maisha niliyokulia, sehemu niliyopita pita ni mijini mijini, Dar es Salaam, Keko Keko kule Temeke, si Wazania sekondari, ni vitu ambavyo vimekuwepo.
Mm. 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 Ni vya kawaida kwa mazingira yale.
Kwa hiyo si
Mm. Mhm.
tulichagua kumpenda Yesu toka tuko wadogo, ingawa tuko katikati ya hayo mazingira.
Amen. Mhm. Mlijali afya.
Tulipambana hivyo hivyo, lakini ni vitu tunavijua, tunavielewa na tunakaa nao.
Mhm. Mhm.
Mfano mimi nilikuwa naweza nikaenda na washikaji wanatumia hivyo vitu afu mimi narudisha nyumbani, ila mimi situmii, ila nipo tu.
Mhm.
Tunamshukuru Mungu tulipita pita hivyo, Mungu naye alitupigania.
Mhm.
Sijui alikuwa anataka tujifunze kitu gani, lakini tunazidi kukiona.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni uzoefu tu wa maisha ambao tuliwahi kupitia.
Mhm.
Yaani ni saa leo tunavyoongea hivi ni kwa sababu tulikulia mazingira watu wanaongea. Hadi circuit ule mfumo wa kukupa raha.
Wewe upati, asante, maridhio, raha.
Mm.
Kwa hiyo ukishauharibu ule mfumo, wewe upati hamasa ya kufanya jambo lolote.
Mm.
Uamke asubuhi, uogi, ufanye yani. Kwa hiyo ukishaanza kumuona mwanao aeleweki, yani hana hamasa ya kufanya jambo lolote, ujue tayari sio, unajua yani kama hata kama atakuwa hajaingia kwenye uraibu wa dawa za kulevya, kuna kitu kinaendelea.
Tayari biashara ishachachamaa hapo. Ila kuna kitu kinaendelea.
Kwa hiyo ina maana kini,
Mhm.
Hapo, kuna kitu kinaendelea.
asante. Asante. Kwa hiyo tunachokifanya hicho ndicho hasa, ukishajua, kwa hiyo na tatizo, kaa naye mwanao karibu, dokta anasema sana.
Huyo dogo mmoja nikapewa habari zake, anaamka kwanza saa 11 alfajiri.
Mhm.
Unaona taa imewashwa.
Mhm.
Alafu hatoki chumbani. So kuja kusalimia anakaa.
Mhm.
Ataita, anakuja.
Mm.
Aji. Atakaa hapo, atapita, atachukua chai, atarudi tena chumbani, atatulia.
Chumbani.
Na mnaondoka haondoki.
Mm.
Sasa ukichungulia mle unakuta baba dogo nikamwambia eti alikuwa anaangalia movie toka saa 11.
Mm.
Series, anaangalia series. Yaani mpaka inafika mchana saa 6 yuko tuko chumbani.
Mm.
Hajapiga mswaki, hajaoga. Yaani ni mchafu, chumba kichafu, yaani ndo maisha yake.
Kwa hiyo anajidetach na reality.
Anapunguza mazingira kujichanganya.
Mm.
Oh, sijui kuna wageni wamekuja, njoo wasalimie.
Mm.
Nitakuja.
Mhm. Haji.
Huyu vipi, kuna nini huko ndani?
Ambaye a normal person, asante, mtu wa kawaida
Inabidi mzazi ushtuke.
Haiwezekani.
hawezi fanya hivyo, sio?
Haiwezekani.
Mm.
Hiyo ratiba gani hiyo? Wiki nzima unaishi hivyo utakuwa binadamu wa namna gani?
Mhm.
Haiwezekani.
Dawa za usingizi zinaweza zikamfanya mtu akaingia kwenye uraibu, dokta?
Ya, zinaingia.
Mm.
Zinaingia.
Na sio dawa tu, kuna moja inaitwa carbamazepine.
Sio karibu. Hiyo carbamazepine ni mojawapo ya dawa tunazotumia kwenye afya ya akili.
Mm.
Ni tunaita mood stabilizer. Yaani hii mood ikinyanyuka na kupanda na kushuka, inapewa dawa, inakaa kwenye level, inakuwa stable, inatulizwa hapo katikati.
Sasa hapo tutakuja nitaongea baadaye, mimi na dokta tunapishana hapo.
Sawa. Sasa kuna dawa fulani mfano watu wanaitumia ya maumivu wakati mwingine makali, inaitwa tramadol.
Haya, walinzi sasa leo wamekutana. Mhm. Ndio. Ehe. Ehe.
Tramadol.
Tramadol ni dawa tu sahihi tunaitumia hospitali, lakini kuna watu wanaiabuse.
Ehe.
Sasa kuna mwingine unakuta alianza labda alivyokuwa mjamzito, labda yale maumivu operations, alianza kuchoma choma zile.
Mm. Mm.
Inafika pointi hitaji la kuchoma ile la msingi limeisha, yeye anaendelea bado kuitafuta.
Mm. Mm. Huo ni uraibu tayari.
Mpaka anaendelea bado kuitafuta mpaka anachoma vichupa vitatu viwili, siku zinazidi kuyoyoma tu.
Mm.
Asipoitumia hiyo mambo yanakuwa magumu. Anapata hizo craving.
Mm.
Sasa hivyo ni vitu vingi, ziko dawa za hospitali. Ndio maana hizi ni dawa ambazo huwezi kuzinunua tu kwa sababu umezinunua, lazima upate cheti cha daktari, prescriptions.
Mm.
Na watu wote wanaotusikiliza, sasa mimi si daktari naongea, daktari wa Watanzania.
Mm. Kitaalam zaidi.
Usimpe mtu dawa, tena hii dawa yoyote, kama hujapewa prescriptions. Huo ni utaratibu.
Ah, sisi tumezoea dokta kwamba mtoto anaumwa
Ni kosa kisheria.
Anachemka kapanado.
au nampatia Panado.
Ni lazima uende hospitali, daktari afanye uchunguzi, abaini kinachomuuma, aandike dawa au vipimo kwenda kumwaminisha alichokibaini, afu akuandikie dawa, atakwambia nenda duka la dawa kanunue.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Alafu unakuja pale sijui kwa nani, kwenye duka la Kija, unampa kile kikadi ndio unanunua.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa dawa za akili zote zimewekwa katika dawa ambazo ni za maalumu zaidi. Yaani hiyo ni kabisa bila kadi haupati.
Mm. Mm.
Na tusitiane kwenye hayo majaribu.
Mm.
Huna kadi hupati dawa.
Mm.
Nenda kalete kadi ya hospitalini, prescription, tukupe dawa. Hatuwezi kuishi katika hayo maendeleo. Hayo ndo mambo ya kuwekeza katika kinga.
Mhm.
Katika kuwekeza katika kinga pia fuata taratibu.
Ambazo ni halali, tulikubaliana kama nchi kwamba tukiishi hivi basi ndo sisi tumekaa sawa sawa. Na ndo pia hayo ndo mambo ya afya ya akili.
Mhm.
Wewe unajua kabisa una prescription, unatakaje dawa? Akili yako haiko sawa wewe.
Mwili unauma.
Mwili unauma, nenda hospitali.
Ukimeza Panadol unatulia.
Nenda hospitali. Usikute unahitajika kulala tu, unywe maji mengi ulale au ufanye mazoezi, tunahimiza watu kesho waje. Sasa ujihusishi kwenye jambo lolote, haiwezekani.
Mhm. Mhm.
Haiwezekani. Kwa hiyo kasumba tuache. Kasumba ni tabia mbaya.
Ehe. Eh.
Tabia mbaya sana.
Tuache mazoea.
Kwa unakuwa na mazoea.
Mhm.
Mazoea si hujenga tabia. Na tabia si ndo afya ya akili.
Mhm.
Sasa mazoea mabaya wewe si utakuwa unaumwa akili.
Mm. Mm.
Kwani tufike huko? Sio na mazoea mabaya.
Naam, naam.
Baita, katika baadhi watu wachache ambao unasema tayari umekwisha kuwapata ambao wako pale ni Kiseli yani, wanaendelea kupata tiba.
Mm. Mm.
Ni tiba zipi ambazo mnazifanya na je, mnashirikiana na wataalamu wa afya kama kina Dr.
Mm.
Pasco kuhakikisha ya kwamba anapotoka basi atoke mtu akiwa salama, isije kuwa ameingia, ametoka tena atarudi, anakuja tena mnampa tiba, anatoka anarudi.
Mm. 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 Asante. Kwa pale tuna tiba na tiba tunayofanya, kuna tiba inaitwa tiba ya mraibu kumsaidia mraibu mwingine.
Mm.
Yani moja ya therapy ambayo tunasaidiana sisi kwa sisi. Sasa uzuri mimi namshukuru Mungu kidogo, Pasco kuna vingi ameni introduce katika hii afya ya akili.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa cognitive behavior therapy.
Mm.
Na hii ni tiba ambayo inamsaidia yule mraibu kumfanya ajitambue hisia zake na mawazo yake.
Mm. Ndiyo.
Unajua hivi vitu vinaenda pamoja.
Mm.
Namna unavyofikiri ina trigger hisia zako, sio?
Mm.
Na zinavyotrigger zile hisia zako vikichanganyikana, tendo linatokea, au sio bwana?
Mhm.
Kwa hiyo akishaelewa mawazo yake, ni rahisi kutawala mawazo yake ili aje atawale hisia atakaokuwa anahisi.
Mhm. Mhm.
Na basi ikitokea amepata hisia, vipi aishi na hiyo hisia? Kwa sababu hisia kama hisia haina ubaya, sio?
Mm.
Ubaya ni ule mrejesho ambao utaufanya kulingana na ile hisia ulionayo.
Mhm.
Kwa hiyo ni tiba ya kwanza ambayo tunaifanya ya cognitive behavior therapy.
Ndiyo.
Na tiba nyingine ambayo tunaifanya, kuna tiba inaitwa family therapy.
Mm.
Hii family therapy bado sijaanza kwa hao tulionao, lakini tunaifanya mwishoni. Na unajua wengi wanapotoka huko walikotoka, wanatoka kwenye broken families, familia zilizovunjika. Na wengi wana visasi pengine.
Mm.
Unajua waraibu wengi ni rebellious, ni waasi. Na ule uasi unatokana pengine na vitu vidogo vidogo vile ambavyo walikuwa yeye anaona si sawa akitendewa, sio?
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati tunawakalisha familia, tunataka kujua bwana huyu vipi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta familia inamuelewa na kijana anaelewa. Kwa hiyo kama kuna sehemu kuna tofauti, tunafanya reconciliation, maelewano, watu wanaelewana. Kwa hiyo familia inamjua huyu hivi na hivi, na familia wanajua bwana huyu akitaka kuanza kurudia tu anakuwa hivi. Kwa hiyo tunawapa namna ya kukaa na huyo mtu na wamuelewe na vile wanavyotakiwa waishi naye. Kwa hiyo ni tiba ya pili.
Mhm.
Lakini tiba nyingine tunafanya hydrotherapy ya maji, najua kwa sababu anapokuja tu ule mraibu sumu ni nyingi mwilini.
Mm.
Kwa hiyo tunamsaidia kwa maji, au sio bwana? Anakunywa maji, tuna dozi zetu sio za maji. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya siku 7 mpaka siku 21.
Mm. Hizo dozi ambazo mmepata ushauri kutoka kwa madaktari ama ni nyinyi kwa nyinyi mna kutokana na uzoefu?
Sasa iko hivi, sikiliza sasa, iko hivi, mimi na dokta ndo hapa tunapotofautiana.
Mm. Mhm.
Dokta huwa anasema huu ni ugonjwa wa afya ya akili, addiction au uraibu, sio?
Mm. Mhm. Ndiyo.
Lakini mimi nasema ni ugonjwa wa kiroho, is a spiritual malady, sio?
Mhm. Mhm.
Sababu kinachomfanya huyu mtu afya yake ya akili ina tatizo, kuna mahali amevunjika kiroho, sio?
Mhm.
Kwa hiyo mtu ukiweza ukamwamsha kiroho atakuwa na afya ya akili, sio?
Mhm.
Kunywa maji ni kujali mwili tu.
Mhm.
Ukinywa maji unafanya detox, au sio bwana? Ni kanuni rahisi. Sema tu nikisema hydrotherapy, mtu
Mm.
Sasa neno hatari.
anaona dai hiyo neno hatari, sio? Au sio bwana? Kumbe ni maji tu, au sio bwana? Kwa hiyo kuna hiyo maji, kuna physiotherapy.
Mhm. Mhm.
Ukisikia hivyo unaona du, au sio bwana? Lakini tuna ratiba pale. Kwa hiyo asubuhi tunaamka, sio tunaweza tunaamka saa 12 tunafanya ibada, au sio bwana?
Mm. Mhm.
Alafu tukitoka hapo tunafanya mazoezi, hiyo physiotherapy, tuna nusu saa ya mazoezi.
Mm. Mm.
Baada ya mazoezi tunaingia kwenye usafi wa kawaida, majukumu. Unajua ile majukumu yanampatia ile sense of well-being. Unajua waraibu wengi hawapendi majukumu, sio?
And responsibilities.
Au sio bwana?
Mm.
Tunampa majukumu kwa atadeki, atafanya hivi, atafanya zile vitu alikuwa hapendi kufanya.
Ndani ya siku 21 Binadamu ana uwezo wa kubadilisha tabia yake.
Tunamtengenezea pattern mpya.
Hiyo ni new pattern inatengenezwa. Sawa? Yani kwamba perseverance, yani akizidi kuendelea kuwa hivyo hivyo, akazidi kupersist, consistency, perseverance, ikaa iko hiyo hiyo, hiyo routine inaenda hivyo hivyo.
Consistency. Akatengeneza discipline. Kwa huyo mtu anapona.
Uwajibikaji, routine inakuwa vizuri, anakuwa yuko responsible na amepewa kisehemu chake cha usafi na hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu maongezi wakikaa pamoja, wanashare tulikuwaga hivi na hivi, alafu na mimi mwenyewe nilikuwa hivi na hivi na hivi.
Tuna share.
Sasa unakuta mle ndani ashakaa sawa, ashakubali aishe na ashakubali kuwa mnyenyekevu. Sawa, huu ni mwanzo mpya. Ndio maana akasema lazima tuwaite wanafamilia, hebu njooni kwanza.
Kwa hiyo matibabu ya hospitali kama wa idara ama kitengo cha afya ya akili na wanaofanya sober house yanaendana ama kuna sehemu yanatofautiana?
Yani anakutana mahali. Yani kwa hivi mfano mimi kaja mtu amevuta bangi. Kavuta bangi ile akachanganyikiwa, akaanza kuona vitu hatuvioni, si ndio? Sasa kwa sababu kachanganyikiwa. Sasa inawezekana mwingine amechanganyikiwa kwa sababu ana vinasaba vya tatizo la akili, kwa akachanganyikiwa haraka. Au mwingine amechanganyikiwa kwa sababu hana vinasaba, lakini huenda dozi yake na body chemistry yake ilivyo vinatosha kunyanyua everything.
Tolerance,
Haina tolerance ya kuweza kunani, inakuwa kubwa. Kwa yule lazima nimpe dawa za kuondoa kule kuchanganyikiwa. Sasa dawa zikishampa akarudi akawa mtu. Yule mtu bado yuko njia panda, hana msimamo, hana stamina nzuri. Namuingiza kwenye tiba ya pili ya maongezi, namtia soba mle. Akutane na wenzake, washare mawazo, watiane moyo, wasifiane mle. Tuna majina yetu tunaita, hai Pasco mraibu, hai Pasco mraibu, na mimi naye pata nafuu. Anajisema, unajua watu hawajikubali, ndio maana wanaugua maradhi kwenye dunia hii. Mambo yanakuwa magumu kwa sababu mtu anaogopa kujisema, hai Pasco mraibu, ya na mimi ni mraibu, hii ni siku yangu ya 10 leo ya usafi. Watu wanampigia makofi, wanasema keep coming brother, keep coming sister, na mimi nilikuwa kama wewe hivyo hivyo, nilikuwa na matusi. Wanafundishwa kujikubali kwamba wewe umezingua, wewe ni mieyusho, ulikuwa mwizi. Asema nilikuwa mwizi mimi. Ndio maana tukija kwenye muktadha wa kidini unaambiwa tubuni dhambi zenu, mkiri, mseme kwamba bwana mimi Mungu iko hivi, najua unajua, ila nimefanya hili, yani tamka.
Kirini, kiri na kutubu. Confession.
Sasa huu ndo utimamu unaanza kuja. Utimamu wa binadamu unakuja pale ambapo unaanza kukubali madhaifu yako.
Unakuwa honest,
Unakuwa honest kwamba kweli bwana, kweli mimi bwana, nimezingua, nimewaibia watu pochi, nimefanya hivi na hivi na hivi.
na wewe mwenyewe.
Ndo uponyaji unaanza. Hakuna mjadala.
Na hii sasa anayosema kwamba kuna sehemu mnakuwa mnatofautiana. Wewe unasema afya ya akili, yeye anasema kiroho.
Huyu ni mimi. Mimi.
Ni wewe, kama wewe.
Ye kwa muktadha wake, lakini mimi niliongea mara ya kwanza nikasema, nadhani tuliongea kabla hatujaingia studio, nikasema mimi kwa sababu naamini katika Mungu, mimi haya mambo yote ya afya ya akili ni kwa sababu hatuna mahusiano mazuri na Mungu. Hatuna mahusiano ya kiroho.
Na hiyo ni kwa sababu sisi wote ni wa
Sisi binadamu ni viumbe vya kiroho. Lazima tu maintain ile pesi ya kiroho na Mungu. Afu na mengine mengine ataenda hivyo. Sasa anavyosema Chacha nakubaliana na yeye kwamba hawa watu washakuwa disappointed kwenye mengi. Yaani ile akikaa na roho yake tu, akikaa akijadiliana na nafsi yake, kuna vitu wanapingana. Sawa eh? Kuna vitu wanapingana. Sasa tunataka tuinyenyue ile roho ile, inyenyuke tena kiroho, aanze kujiona wa thamani, aanze kujihisi naye ni miongoni mwa watu. Ndio tunaenda kwenye hatua ya pili, mwisho tunatoka mazima, aanze sasa kujiposesi na kusimama yeye kama yeye. Kija mpaka amekuja hapa nahisi kuna ajenda hapa.
Unajua kuna vitu ukiwa nyuma huwezi yaani kufuatilia na kuchangia inakuwa ngumu. Kuna wakati nilikuwa natamani kupaza sauti ila sasa inakuwa ngumu.
Nilijua tu.
Na mimi kama kawaida ya mlinzi ni kuona ya kwamba jamii inayotuzunguka Nyaka inakuwa kwenye hali nzuri ya afya ya akili na afya ya kiroho kama anavyosema Brother Baita hapa. Na kiukweli kama walinzi leo ndio maana tukasema hapana, leo tunaweka nyimbo nyingi kando, mahubiri Bwana anakuja upesi kando, kwa sababu pia hawa nao Yesu aliwafia.
Leo tunaangalia afya.
Naam.
Kwa hiyo licha ya kwamba muda umetutupa mkono Nyaka, lakini ukweli ni kwamba kesho wakutane na sisi Walinzi wenzetu pale kwenye viwanja vya Gymkhana.
Naam, naam.
Utuambie kwa mwingine pengine hajui viwanja pale vilipo.
Viwanja vya Gymkhana viko Uzunguni, maeneo ya Uzunguni, roundabout ya Kijenge, alafu kama unaelekea mjini, katikati kuna hospitali ya
Mhm. Mhm. Mm.
AICC,
ICC,
Mm.
yeah.
kuna kanjia mbele kanaingia.
Kuna kanjia hapo.
Kama upitii njia hiyo, nyuma kuna njia ya ile Selasi Road inapandisha kwenda
Mhm. Mm.
Selassie Road.
mahakamani.
Mm.
Ukipandisha ile njia mita 150 kuna njia inakunja mkono wa kushoto.
Kushoto.
Mhm.
Lakini kama upitii njia hiyo, unaweza ukapitia kama unatokea mjini, kuna njia ya kupandisha mahakamani.
Mm.
Nayo ukipandisha mita 150 unakunja kulia.
Maeneo ya Sekei unaingia,
Mm.
Sekei,
unapita pembeni ya Mount Meru Hotel.
Mm.
Au wanatokea juu sasa, kama unatokea njia hiyo ya Moshi Arusha, unaingilia Mount Meru Hotel Sekei pale, alafu unashuka moja kwa moja mpaka Gymkhana.
Mm. Mm. Mm.
Karibuni sana.
Sasa tufanye hivi kwa sababu itakuwa ni kama mji wa Arusha umetekwa, hakuna atakayepotea.
Wote.
Ni kweli, ni kweli.
Huwezi kupotea.
Ehe.
Kwanza
Yeah.
Kupotea.
utakutana tu na watu, yaani unajua tu kabisa hapa wote wanaenda Gymkhana.
Mhm. Mhm.
Uzuri unaweza ukauliza tu kwa Dr. Pasco mwenye afya ya akili ni wapi?
Huyu bwana
Wakakuonyesha
Wakakuwa nyonga kushoto.
ana jina sana.
nyonga kushoto. Yaani ni maarufu, ukimuuliza Dr. Pasco mpati.
Umpati daktari wa afya ya akili.
Anzia afya ya akili. Yaani hata usipoweka daktari, naanzia tuna afya ya akili, wa afya ya akili.
Eh, eh, unampata.
Umemaliza. Kwa hivyo Nyaka, mbali na hayo pia tutahakikisha vyombo vyetu vya habari vinakuwepo na
Mm. Mm, vinakuwepo.
Coverage.
matukio haya yanamfikia msikilizaji na mtazamaji popote pale alipo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo
Na mlinzi atajua kilichojiri.
juma lijalo pia atajua kilichojiri tulilokuwa tunalizungumzia na jinsi ambavyo lilifanyika.
Mhm. Mm.
Ninatamani kwenda kuendesha baiskeli.
Naam, naam.
Ya, karibu sana.
20 kilomita, 20, Utaweza?
Mmetuwekea ni 20 tu. Mngetuwekea 140. Mimi nilikuwa natoka, sijajua kama mnafahamu.
Dokta, kutakuwa na watu wa Msalaba Mwekundu
Mkoa wa
Watakuwepo.
kuhakikisha usalama wa afya
Ambulance.
Ambulance.
zitakuwepo.
huyu ana changamoto ya sukari.
Basi.
Basi atapata glucose za kutosha.
Kwa hiyo naomba muwe naye makini.
Nyaka wewe mwenyewe shahidi. Nilikuwa nakanyaga baiskeli kutoka wilaya ya Bariadi na kanyaga mpaka huku Meatu.
Afu Phoenix.
Phoenix mzee.
Phoenix kitu mfupa
Kiti. Sasa kwenye kiti sasa cha kukalia ndo tupeane, tutiane moyo pale. Ni changamoto. Pasco atuombee lakini mnamo tulikuwa na.
Basi tunashukuru sana, tuombe.
Mhm.
Tunasema asante sana Yesu kwa nafasi hii nzuri uliotupatia siku ya leo. Watu wako tumekuwa na mjadala hapa mzuri na tunaamini sana utaleta tija katika jamii ya kanisa na jamii yote ya ulimwengu kwa ujumla kwa ambao watafuatilia kipindi hiki ambacho kimeruka siku ya leo. Endelea kuwa nasi katika maandalizi haya na siku ya kesho tunazidi kujikabidhi kwako tukiamini kwamba itakuwa na mafanikio makubwa kwa sababu wewe uko pamoja nasi toka mwanzo na umekuwa nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi. Bariki watu wote wa studio hizi, bariki watangazaji wote na viongozi wote wa kanisa wanaosimamia taratibu hizi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Amin. Sasa waraibu watakuwepo pia.
Wa kutosha.
Watakuwa ngoja nitoe namba kwanza alafu
Kwa hiyo mtakuja na vile vya Arusha.
Sasa kuna wadada nitawakabidhi mumuoji.
kwa wale wenye asante, mwenye changamoto hiyo ya kufika, mwenye changamoto ya mraibu anataka amsaidie, mimi nataka nitoe mawasiliano.
Atakayekuwa anapata changamoto kufika. Mm. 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 Mhm.
Alafu Pasco wakija wagonjwa ndo tutakuja kwanza tutaonana.
Sawa. Mimi namaliza, mimi namaliza. Mimi namaliza. Mimi namaliza.
Ehe.
0688 173 973.
88 173 100.
Si sawa? 0688 173 973.
Mhm. Hiyo ndio kwa mawasiliano zaidi.
Tumetaka, yani tumetaka, unajua kuna mraibu pengine anasikiliza
Asante, asante.
Eh.
na yeye anatamani kwenda taratibu kwa hizo namba. Kwa hiyo ndo kama hivyo alivyotamka 0688
Eh. Ili asi.
688
Mhm.
173
173
Mhm.
900.
973.
Hiyo imeenda.
Imeisha.
Nikushukuru Dr. Pasco Baita,
Asante sana.
Asante sana.
Kija,
Mwinjilisti Kija.
Kama mwinjilisti
Mwinjilisti.
Mwinjilisti Kija.
Mwinjilisti.
Ananifahamu huko. Mwinjilisti Kija.
I will go.
Mimi
I will go.
jali afya yako.
Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Wekeza.
Wekeza katika kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya.
Kulevya.
Mimi ni Nyamiti Kayora.
Tukutakie heri na baraka tele.
Cheers.
Amina, amina, amina.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri.
Radio
AWR Tanzania.
Na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.